Bismillahir Rahmanir Rahim. Muallif wa kitabu hiki anaitwa Sheikh Salim. Zingatia, Sheikh Salim ibn Abdullah ibn Sa'd ibn Abdullah ibn Sumair Al-Hadrami, ambaye amefariki mwaka 1855 Miladia, karne ya 19 amefariki. Hijiria ni mwaka 1271. Amefariki huko Jawa, Indonesia. Amefariki Jawa, Indonesia, kwa sababu mahadhari wengi walielekea Jawa kama walivyokuja katika mwambao wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo mwaka wa 1855 alifariki yeye Sheikh Salim ibn Abdullah ibn Saad ibn Abdullah au ibn Abdullah ibn Sumair al-Hadrami. Ameandika kitabu hiki kiitwa Safinatun Najah, jahazi la uokovu, jina la kitabu, fi usuli din, katika misingi ya dini, wal fiqhi, na katika fiqhi. Amekiandika kitabu hiki ukiwa ni mukhtasar juu ya fiqhi ya madhhab al-Imam Shafi'i rahimahullah rahmatan wasi'a. Lakini al-muallif amekianza kwa mukaddima, kisha akafuatishia masaili ya aqida kwa kutaja arkanul islami khamsa, kisha arkanul imani sita alizozitaja, kisha akafuatishia masaili ya ibadat akichunga ikhtisari katika maneno yake na wepesi wa ibara pamoja na kuondosha adilla wa iktifai bil madlul. Amefanya hivyo tashilan lilmubtadi, kumfanyia wepesi mwenye kuanza. Kwa ni kitabu kime mukhtasar, kimepangwa vizuri, ibara zake ziko wazi. Amekitumia kama ndio ngazi kwa mwanafunzi mwenye kuanza sasa kwenda katika fiqh ya Shafi'ia. Wallahu almas'ul fi an-nafi ala at-ta'mim wa yaj'aluhu khalisan liwajhi al-karim. Akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Kwanza ameanza bismillahir rahmanir rahim, iktidaan bimadha? Bilkitab. Iktidaan bilkitab, yani kwa kufuata Qur'ani namna inavyokwenda katika mpangilio wake. Imeandilizwa, imeanza kwa bismillah. Hivyo hivyo katika risala na maandiko ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya hivyo. Akasema alhamdulillahi rabbil alamin, kuna haraka haraka, sifa njema zote ni stahiki ya Allah Bwana wa viumbe. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din, na kwake yeye, wabihi, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tunaomba msaada juu ya mambo ya dunia na dini. Bila shaka sisi hatuna nguvu ya kuyahimili mambo ya kidunia wala mambo ya dini kama hatutapata msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad khatamin nabiyyin. Allah amsalie na ampe amani bwana wetu Muhammad ambaye ni mwisho wa mitume. Suala la tasyid ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kumuita sayyid mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka yeye ni sayyid, hili halina upinzani, kama anavyosema ana sayyidu waladi Adam yawm al-qiyama, mimi ni bwana wa wana Adam siku ya kiyama. Ni jambo ambalo liko wazi, liko dhahir. Lakini suala la kutumia neno sayyiduna sallallahu ala sayyidina katika al-ad'iya al-ma'thura mathalan, au katika al-alfadh al-ma'thura, zile dua zilizopokewa au adhkari ambazo zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ni tawqifia, ni jambo lisilofaa. Kwa mfano, haitafaa katika adhana ukasema wa ashhadu anna sayyidana Muhammad, ukaitia sayyidana pale, na ndio maana hata wao wanaogopa hawataki kuingiza pale, kwa sababu ile lafzi au ni tamko ambalo ni maathur, haifai kuingiza neno hilo. Kadhalika katika tashahudi pia imekuja Ni maathur ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yani as-salatu ala nabii katika tashahhud, katika tahiyya, kuna salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam baada at-tahiyya au baada at-tashahhud, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad, kabla yake Allahumma salli ala Muhammad, wasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, jambo lisilofaa. Au ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad, haifai, kwa sababu imekuja lafzi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walipokea hivyo na walikuwa wakisema hivyo hivyo, na wao walikuwa na adabu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na mapenzi kuliko sisi. Sawa? Ama katika isiyokuwa katika sehemu ambazo ni maathura, akwali za wanachuoni zimepishana katika hilo, lakini ile ibara ilikuwa wazi ni kwamba ni masala ya aljawaz, masala ya aljawaz. Wallahu a'lam. Wa alihi, na swala na salamu ziwashukie ali zake. Ikisemwa ali zake bila ya sahab, wanakusudiwa atba'u, wafuasi wake. Lakini ikiambatana kama hivi wa sahbi, basi ali zake wanakuwa ni wale almu'minuna min Bani Hashim wa Bani Muttalib, Waislamu wale waumini katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Bani Hashim na Bani Muttalib, wa sahbihi, na masahaba zake ajma'in, wote. Sahaba tutasoma katika mustalahul hadithi ni nani? Kwa ufupi ni kile ambaye amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa yeye ni hali ya kuwa ni mwenye kumwamini Mtume. Kila aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kumwamini na akafa katika imani hiyo. Wala haula, la haula, habari yake imeondoshwa kwa sababu la ni nafiatul jins. Hapana hila za kukengeuka kuyaacha maasi, hapana hila ya kukengeuka kuyaacha maasi, yani hakuna ujanja wa mtu kuyaacha maasi, wala quwwa, wala hapana nguvu ya kufanya taa illa billahi, isipokuwa kwa msaada wa Allah al-Ali, aliye juu, al-azim, aliye mkubwa. Kwa hapana hila ya kukengeuka ya kuacha maasi. Kwa maana hapa mtu anafanya tafwidh jambo lake, wa ufawidhu amri ila Allah, nalitegemeza jambo langu kwa Allah, kwa sababu wewe huna hila ya kuacha maasi wala nguvu ya kufanya taa bila msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, اقرأ.
قال رحمه الله تعالى: فصل في أركان الإسلام. أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا.
نعم.
فصل في أركان الإيمان. أركان الإيمان ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. فصل في معنى كلمة التوحيد. ومعنى لا إله إلا الله لا معبود بحق في الوجود إلا الله.
نعم، بسم الله. يقول رحمه الله تعالى: فصل في أركان الإسلام. Hii ni faslu, hiki ni kipambanuzi kuhusu arkani al-Islam, nguzo za Uislamu. Akataja hapa rahimahullah ta'ala kwamba arkanu al-Islami khamsa, nguzo za Uislamu ni tano. Nitasoma tu haraka haraka kwa sababu msijua. Na haya ni katika mambo ya usulu dini aliyoyataja hapa, misingi ya dini. Ya kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kukiri, ni kushuhudia, kushahadia ya kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yani la maabuda bihaqqin illa Allah. Yatosha ni kusema hivi, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Sio pasaye na vitu gani, itakuwa hizo ni ziada tu, sawa. Watu wengi huleta ziada, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki na mengine. Lakini pia wengine wanasema nakiri kwa ulimi, nakiri kwa moyo na baini kwa ulimi kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Hatusemi kwamba ni haramu wala upotoshaji wala ni vibaya, lakini tunachokisema yatosha kusema hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ndio maana la maabuda bihaqqin illa Allah, ndio maana yake. Sawa. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah.
Wa iqamu sala, na kusimamisha swala, zote zina maelezo marefu hizi. Wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu ramadhana, na kufunga Ramadhani, yani mwezi wa Ramadhani kufunga. Wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kuikusudia alkaaba kwa ibada. Wa hajjul bait, na kuikusudia alkaaba kwa ibada, man istataa ilayhi sabila, kwa mwenye kuweza njia ya kuiendea hiyo alkaaba. Faslun fi arkani al-iman. Arkanu al-imani sita, nguzo za imani ni sita. An tu'mina billahi, ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa bil yawmil akhir, na kuiamini siku ya mwisho, siku ya kiyama hiyo, wa bil qadari, na kuiamini qadar, khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, kuwa khairi yake na shari yake zatoka kwa Allah aliyekuwa ametukuka. Fasl fi maana la ilaha illa Allah, wa maana la ilaha illa Allah la maabuda bihaqqin fil wujudi illa Allah. Maana ya la ilaha illa Allah, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki, akaongeza fil wujudi, tahsil hasil. Ni maneno ambayo ilikuwa hayana nafasi pia wala hayana athari yoyote, lakini hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Ya tafsiri hii ni sahihi na maelezo yake katika usulu din, kwa sababu ametosheka na haya, hakuna maakhidhi yoyote ya kiitikadi. Kwa kama akiwa ni Ash'ari, Sufi, nani, hakuonyesha chochote katika uash'ari wake na usufi wake. Ametaja tu arkanul islami khamsa, arkanul imani as-sita, na maana ya la ilaha illa Allah ambayo ahlus sunna wanakubaliana nayo, kwa sababu wengine wanasema la ilaha illa Allah maana yake la rabba illa Allah, la khaliqa illa Allah, na mfano wa hivyo, ambayo ni tafsiri kimakosa kwamba hapana mwenye kuumba isipokuwa sasa, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa hiyo huo ndio utangulizi. Kuna sababu iliyomfanya atangulize haya, kwamba ili hayo yatakayotajwa huko mbele katika furuu, katika mambo ya ibadat, hayawezi kustakimu na kunyooka mpaka yatimie haya. Huo Muislamu mu'min, Muislamu unashahadia na kusimamisha haya yaliyotajwa, mu'min unayemwamini Allah. Masala al-imanu billah, pana maelezo wakati gani, yani al-imanu billah inajikita katika mambo gani, juu jambo gani na jambo gani na jambo gani. Al-imanu bil malaika, kina nani malaika na nini maana al-imanu bil malaika. Nadhani kwenye usulu al-imani haya yameelezwa pamoja na sharhi yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwenye fatra hii ya asubuhi tutaishia hapa. Tuwe tumekianza hiki kitabu, lakini insha Allah tutajilazimisha kwenye fatra ya duha tukisome kitabu hiki kwa ukamilifu wake, kama hilo litawezekana. Inawezekana? Ngumu. Kwa sababu tushatoa maelezo alhamdulillah kuhusu madhhab. Kuna maswali yote yameandikwa? Yani maswali yatakana yaandikwe yaletwe hapo kwa msomaji, yatafika hapa juu. Kwa kama hajapokea ina maana maswali hakuna. Sasa hivi mtakiwa mkajiandae, yani kwa maana watu wakapumzike, atakwenda kula kale, yote atakapokuwa. Mko huru sasa hivi mpaka saa 5 inshallah tutarudi tena.